Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Na kwa leo na makala ambayo ni fupi na inaweza ikawa iko nje kidogo ya mstari, sio nje kivile, lakini katika masuala haya ya duka la dawa, wale wamiliki wanalalamika sana, wanasema wafanyakazi wanawaibia hela. Na sio hela tu, wanasema kuna baadhi ya wale watumishi wanachukua mzigo wanaenda nao kwenye pharmacy, wanakwenda kuuza, ikiwa ni kama yani pesa ile inakuwa ya kwao, sio ya pale dukani. Kwa hiyo huo wale wamiliki wanasema sio uungwana. Kwa wale ambao mmekuwa mkimsikiliza mtu anaitwa Leonard Mambo Mbotela alikuwa KBC Kenya kule. Kuna redio moja maarufu, redio ya taifa ilikuwa inaitwa KBC, idhaa ya taifa, hata mpaka sasa ipo, na kulikuwa pia na TV yao. Yule mzee alikuwa anafanya kipindi kinachoitwa Je, huu ni Ungwana? Kwa hiyo katika channel hii ya PDK Generation nakwenda kukuambia pia kwa wewe ambaye unafanya kazi pharmacy, unalipwa vizuri, unapewa pesa zako kwa wakati, sio uungwana kuanza kukunjia pesa kwenye mfuko wako, pesa ambazo zitakiwa ziende kwenye draw ama akaunti ya bosi. Hiyo sio uungwana. Kwa hiyo zingatieni hilo. Wamiliki wanasema hivyo, lakini wamiliki na mimi nimewafikishia taarifa, nimewaambia kwamba wajaribu kumanage famasi zao vile ambavyo inatakikana. Wahakikishe kwamba wanamlipa yule ambaye anafanya kazi pale kwa wakati, so long as hiyo pesa ipo, na kama haipo pia aelezwe, kwa sababu na yeye mwenyewe anaona, kwa sababu hawezi akawa anafanya tu kazi alafu wewe humpi pesa yake kwa wakati na wala humwambii chochote. Huo sio uungwana vile vile. Kwa hiyo leo naona kama nataka kufanya wakati tuko wadogo tunasikiza hiyo redio walikuwa wanasema je, huu ni ungwana? Kwa hiyo sio uungwana kufanya hivyo kwa wamiliki vile vile. Sio uungwana kumkalisha mfanyakazi ambaye let's say hiyo pharmacy iko mjini amepanga, halafu hela unayomlipa yenyewe tayari ni ndogo, halafu unasubiri mpaka tarehe 60 ama tarehe 50 ndio umpe pesa yake, atakuibia tu. Sorry for saying that, lakini human behavior tunazijua, wakati mwingine unampush kwenye vitu ambavyo pengine yeye sio tabia yake, lakini sasa ataishije? Na unakuta labda hana shughuli nyingine anayofanya, anakuja kazini kwako kila siku, unamuona pale, labda anapumzika siku moja tu kwa wiki, halafu humpi pesa kwa wakati. Huo sio uungwana. Jambo la pili kwa wamiliki, inawezekana kabisa unakusanya mauzo, wanauza, wanakupatia pesa ile ama wanapeleka benki, lakini wewe umeshindwa kuwaamini kuwapa jukumu la wao kuagiza dawa pale ambapo zinaisha. Zile pesa unazikumbatia, unapeleka unakojua wewe, hununui mzigo, wanakuandikia OS kila siku. Halafu wewe badala ya kwenda kuchukua mzigo unawaacha tu pale. Manake wateja wanakuja wanaulizia dawa fulani inakuwa haipo. Kitakachotokea ni nini? Hawa watapata temptation. Watapata temptation. Wewe kuchukua pesa alafu huweki mzigo kule dukani sio uungwana vile vile. Unawasababisha wao sasa waone potential ya kwamba wakazunguke, waongee na wenzao, wachukue mzigo waje nao kwenye begi lao, waweke mahali, alafu wao wanauza kinamna namna. Kwa sababu si wateja wanawajua bwana, alafu wewe hutaki kuweka dawa pale ndani. Unawaweka kwenye majaribu na wateja wanakuja. Kwa hiyo wao na siku hizi hizi dawa wanajua zinakopatikana. Kwa anaweza kafanya fanya vitu vyake ambavyo sio sawa, lakini kuna vitu vimemtempt kufanya hivyo ambavyo wewe mmiliki unachangia, au wewe kiongozi, ama kama kuna ni meneja, basi wewe meneja umechangia huyu mtu kufanya hivyo kwa kutokwenda kununua kwa dawa, kwa sababu yeye anaona kila wiki nzima, mwezi, mtu anakuja anatafuta dawa fulani haipo. Kwa wateja wapo, lakini mzigo haupo. Wewe unachukua tu pesa unakwenda kufanyia shughuli zingine, hununui dawa. Huo sio uungwana, huo sio uungwana. Kwa hiyo wamiliki pia mzingatie sana hayo maswala. Nimalizie nyundo ya leo kwa wanatumia neno vijana, lakini mimi siamini sana kama ni vijana tu, hata ambao sio vijana wanafanya, baadhi wanafanya hiyo michezo ambayo sio uungwana. Ni kwamba unakuta una tamaa sana, umefikiri kwamba ukifika pharmacy basi unatakiwa baada ya kama miezi 6 mwaka tu uvimbe, na kama ni kijana manake sasa uwe na Subaru fulani unakula nayo Misele town na nini. Kwa muda mfupi, yani unakuwa una haraka sana, unataka ukavimbe kwa wenzio, ukawavimbie. Sasa unafika kwenye pharmacy ya mtu unakuta reality haiko hivyo, na ule mshahara unaolipwa ukiupigia mahesabu unaweza ukafanya kazi miaka hata 5, 4, 3 bila kuweza kununua hiyo Subaru unayotaka. Kwa hivyo hebu masuala haya ya kuwa na tamaa za kwenda kutaka kuvimba bila kufanya kazi tu yaache kwanza. Ukipata kazi mahali, hata kama mshahara ni mdogo, kama ndio unaanza, especially kama ndio umetoka shule unafikiri kwamba unajua kila kitu, ukweli ni kwamba hujui kila kitu na unajua vichache sana. Kuna mambo mengi katika hii dunia. Hebu cool down, jifunze kwanza. Take some time, ridhika na huo mshahara ambao unapewa. Jifunze, chukua muda kujifunza. Yani usichukue muda mwingi kusema hii habari watu wanaosema tafuta pesa. Mimi mpaka kesho sijaelewa hii ya kwamba tafuta pesa. Inaweza ikawa ina make sense, lakini sasa watu wengi hawaambiwi utafute pesa namna gani. Huwa mara nyingi nasema bora uambiwe tafuta kazi. Yani wewe fanya kazi. The thing is you have to work. Nenda fanya kazi, hizo pesa zitakukuta huko ukiwa unafanya kazi. Lakini ukienda na wazo kwamba unataka upate pesa, basi maanake unaweza ukaiba tu. Bosi au pharmacy yenyewe inauza labda 200,000, siku hizi biashara imekuwa ngumu. Alafu katika ile 200,000 wewe unafanya namna unakunja 50,000, unapeleka 150. Sasa unafikiri hiyo pharmacy itaenda mahali? Kisa tu unataka kununua Subaru, Impreza ama Forester ukavimbe. No, hizo vitu inatakiwa zije baada ya kufanya kazi. Unafanya kazi kwa nguvu na kwa akili, unatumia energy, unatumia pia brain. Na with time zitakuja hizo vitu kama unazitaka, lakini hii ya haraka haraka kwamba uonekane na wewe una Subaru town ndio inayopelekea kuja kuanza kuwaibia watu ambao hiyo pesa wakati mwingine ukifikiria namna ambavyo wameipata mpaka kuweka hiyo biashara, wakati mwingine unaweza usifanye hivyo. Hebu jaribu kufikiria huyo mtu, hata kama unafikiri ameiokota, kwanza hajaiokota hiyo pesa kwa ajili ya kuanzisha hiyo biashara. Mwingine unaweza kukuta amechukua mkopo, mwingine alidunduliza kwa miaka hata 10, 20 ili aweze kufungua hiyo biashara. Halafu wewe unafika pale, labda umemwona yeye ana drive, basi na wewe unajilinganisha naye, unataka na wewe uwe na mpira wako fulani hivi unavimba nao town. Hebu cool down kidogo. Cool down, cheza kwenye, wanasema stay in your lane, kaa kwenye lane yako, usitake kurukia mambo ambayo sio level zako. Jifunze, fanya kazi, tumia akili, tumia nguvu, hayo mambo yatakuja tu. Na hata yasipokuja pia sio lazima. Yaani sio kwamba wote katika hii dunia, sio kwamba wote wataweza kupanda ndege, au sio kwamba wote wataweza kuendesha magari, sio kwamba wote wataweza kuendesha pikipiki. Kwa hiyo sometimes you have to lower your expectations, especially kwa wale ambao ni newcomers, ambao labda umeambiwa kwenye pharmacy kuna hela sijui na nini na nini, kwa unaingia unataka kupiga madili, au umeambiwa kwenye sekta ya afya kuna hela. Sasa unaingia afu unashangaa hela yenyewe uioni. Sasa jamaa walikuwa wanadanganya, kwa sasa unatafuta namna ya kuweza kuonekana kwamba na wewe waoneshe wengine kwamba kwenye sekta ya afya kuna hela. Huku hamna hela, by the way. Kwenye sekta ya afya hamna hela. Huku kikubwa ni huduma. Hela itakuja baadaye huko ukifanya kazi kwa muda, halafu ukawa na some skills ambazo ndo utaziuza. Sasa ule utaalamu wako utakao acquire ndo utakaouza. Na huo utaalamu sio ule unaotoka nao chuoni tu. Unaotoka nao chuoni ni wa kuanzia tu, mwingine utaukuta huku mtaani. Nimemaliza nyundo za leo na nimezifanya kwa kukumbuka kipindi kimoja cha Leonard Mambo Mbotela. Huyu ni mtangazaji wa miaka mingi na ni mzee ambaye ana heshima kubwa Afrika Mashariki naweza kusema, ila alikuwa ni mtangazaji wa KBC ya Kenya. Kuna mambo ambayo imebidi niyazungumze hapa ambayo sio uungwana, kumwibia bosi wako au bosi wako kufanya mambo ambayo yanakusababisha wewe upate mawazo, upate temptations za kuanza kuiba kwenye biashara, kwa sababu hiyo itapelekea biashara kufeli, na with time mtaifunga tu, ama wewe utaondoka ama bosi atafunga hiyo biashara. Kwa hiyo hayo mambo niliyoyasema sio uungwana kuyafanya. Hebu kuwa muungwana kidogo. Kuwa muungwana kama alivyosema Leonard Mambo Mbotela.
Lakini pia kuna mtangazaji wa Radio Free Africa, naye nafikiri ana kipindi kama hicho, nimekisikia siku kadhaa au tuseme miaka ya nyuma kidogo, na yenyewe nimesikia kikifanya fanya, lakini nyuma zaidi alikuwa anakifanya Leonard Mambo Mbotela pale KBC Kenya, pale Nairobi, idhaa ya taifa, ambao baadhi tulikuwa tunapata hizo frequency kwa zinatufikia, na kilikuwa ni kipindi kinaelimisha sana kuhusu jamii kuacha mambo ambayo sio ya kiungwana. Kwa katika pharmacy pia kuna mambo ambayo yanafanyika sio ya kiungwana. Kwa katika management, kama wewe ni manager, play your part. Kama wewe ni mfanyakazi, play your part. Usifanye mambo ambayo sio ya kiungwana. Bye bye.